Hii hapa ni miongoni mwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata siku ya leo. Kwa namna moja ama namna nyingine, ni taarifa ambayo ndani yake ina ukakasi kidogo hivi kwa upande wa timu ya Young Africans. Nikukumbushe kwa wewe ambaye ndiyo kwanza unajiunga nasi, kabla sijakuletea kwa ukaribu taarifa kubwa kwa siku ya leo, nikukumbushe uguse maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutopitwa na habari nyeti muhimu pamoja na matukio yote yanayoendelea kutokea kila siku. Sisi ni wajibu wetu kukuletea wewe shabiki ili upate kuhabarika, lakini pia kuelewa kila ambacho kinaendelea kuhusiana na michezo na burudani pamoja na taarifa zote muhimu ambazo kila siku zinakuwa zinapatikana huko mitandaoni. Sasa kulingana na jinsi ambavyo timu ya Young Africans kutofanya vizuri, hii imekathirisha baadhi ya viongozi pamoja na mabosi zao. Ukitazama timu yoyote ile, watu huwa wanawekeza pesa mingi ili kuhakikisha kwamba wanarejesha vikubwa. Hakuna mtu ambaye anawekeza pesa yake halafu mwisho wa siku akataka pesa yake iteketee ama aichome huku akiwa anaiona. Jambo hilo halikubaliki na hakuna mtu wa namna hiyo. Sasa kwa upande wa matajiri, baadhi ya wawekezaji wa timu ya Young Africans akiwemo GSM wameonekana kuumizwa na matokeo ambayo Young Africans wameyapitia. Hivyo basi, na sababu kubwa ya kuweza kuletwa kocha mpya ni kuhakikisha kwamba timu inarudishwa katika mfumo na uimara ambao ulikuwa ukichezewa kwa muda mrefu. Sasa hivyo ndivyo ambavyo vitu vikawa na mambo yakaendelea kuwaka. Sasa jinsi ambavyo pesa zinazidi kutolewa ndo ndivyo ambavyo zinatakiwa zirejee. Kama unavyojua tena mambo ya mipira, japokuwa kufungwa ni miongoni mwa sehemu ama matokeo kati ya mchezo wa soka, lakini sio kirahisi rahisi ukatokea kuruhusu mabao kwa timu yako, hii itakosti zaidi.